Kwanza kabisa nitangulie kuwapa pole kwa kumpoteza ndugu yetu Benjamin William Mkapa kama taarifa ilivyotangazwa usiku wa kuamkia jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na baada ya hapo akatangaza siku 7 za maombolezo kuanzia Ijumaa ya jana tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020. Na mimi ninachosema kikubwa ni shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Mimi ninachokuomba usahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, lakini vile vile kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya tunapokusogezea katika channel yetu hii ya G Media TZ pamoja na King Charles TV. Ndio sehemu ambako umekuwa ukijipatia taarifa na matukio mbalimbali ambayo sisi tuna imani walikuwa wayafahamu. Bana, siku ya leo nimekuandalia baadhi ya matukio ambayo yametokea katika msiba wa Benjamin William Mkapa siku ya jana, ikiwa ni siku ya kwanza tu baada ya kutangazwa kwake kwamba amefariki dunia. Kuna baadhi ya watu wengi wamemwenzi kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi ambacho ningependa tukizungumzie ni matukio ya ajabu ambayo Benjamin William Mkapa amefanyiwa kwa ajili yake ukilinganisha na viongozi wengine ambao wanafariki Tanzania. Lakini vile vile katika mataifa ya Afrika Mashariki tumeona tukipoteza baadhi ya watu kama Daniel Arap Moi, lakini vile vile wapo viongozi kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao pia walishatangulia mbele ya haki. Hapa nazungumzia marais, lakini achilia mbali na hilo kuna Idi Amin Dada kutoka Uganda, lakini vile vile kulikuwa na Milton Obote kutoka pande za Uganda pia. Kwa ujumla tutajadili vitu mbalimbali kuhusiana na Benjamin William Mkapa katika enzi za uhai wake, lakini vile vile viongozi mbalimbali ambao of course amewatengeneza ili kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa katika nchi hii. Ndio maana hata siku ya jana baada ya kutangulia mbele ya haki, baadhi ya watu wengi ambao wamehudhuria katika msiba wake wamempongeza tu ya kwamba alifanya vitu vikubwa sana kipindi akiwa duniani kama Paul Makonda. Lakini achilia mbali na hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alisha kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na Benjamin William Mkapa bana. Lakini kabla ya kujadili kuhusiana na yale ambayo yametokea katika msiba wake, kikubwa ningependa tutazame pia historia yake kwa ufupi, maisha yake aliyopitia, lakini achilia mbali na hilo vitu ambavyo amevifanya pamoja na ndoto zake ambazo alikuwa nazo kipindi akiwa mdogo. Lakini achilia mbali na hilo mambo ambayo Benjamin Mkapa aliyafanya akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nafasi alizoanzia hadi kufikia kuwa rais, of course haikuwa njia rahisi, lakini kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho aliamua kwamba angalifanya, na kweli alifanya na kufikia pale ambako alipo. Bana, kikubwa tuzidi kumwenzi ndugu yetu. Kabla ya kuanza kuzungumzia yote haya, mimi nachokuomba, hebu chukua hata sekunde 30 kumuombea ndugu yetu ambaye katangulia mbele haki siku ya leo. Hata sauti yangu unasikia nazungumza kwa masononeko makubwa sana, na hapa nilipo hadi machozi yanatoka nikimkumbuka Benjamin William Mkapa, mmoja marais ambao alifanya vitu vikubwa sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu ambaye aliaminisha Watanzania wengi katika kuwa na haki pamoja na usawa, kitu ambacho mpaka leo hii wengi wao wanakizungumzia, wanaishi ndani yake juu ya yale ambayo walielekezwa na marehemu Benjamin William Mkapa ambaye tayari ameshatangulia mbele ya haki, kama taarifa ambayo ilitangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Benjamin William Mkapa alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1938 na alifariki dunia tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020 kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Of course ni taarifa ambayo nimeirudia na kuizungumzia sana, na ametumikia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 23 Novemba mwaka 1995, nikiwa na maana hiyo ndio siku aliyoapishwa hadi Disemba 31 mwaka 2005 ambako alimwachia nafasi yake Jakaya Mrisho Kikwete aliyetumikia Tanzania hadi mwaka 2015 kabla kumwachia John Pombe Magufuli ambaye ndiye aliyepata nafasi ya kutangaza kifo chake tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2020. Bana, katika kuzungumziwa kwa Benjamin William Mkapa, John Pombe Magufuli amezungumza kama ndiye moja ya viongozi ambao walihakikisha wanamtengezea nafasi ya kuwa pale alipo. John Pombe Magufuli anasema hapo mwanzo alitamani hata kuacha uwaziri, lakini baada ya kwenda kwa Benjamin William Mkapa hakumjibu kitu chochote zaidi. Alimwambia kama unataka kuendelea kuwa na nafasi kubwa katika serikali hii, lakini vile vile kama unataka watu wazidi kukuamini, hakikisha kwamba unawatendea yale yaliyo mema, usikate tamaa, kwani wapo viongozi ambao wanafanyiwa mambo makubwa kuliko ambayo umefanyia wewe. Bana, John Pombe Magufuli aliyazungumza kwa masikitiko. Hii inakuja baada ya kuwekewa sumu na kiongozi ambaye alikuwa hamjui ili afariki dunia, lakini Benjamin William Mkapa alimwambia sitokuja kukutoa katika nafasi uliopo, hebu hakikisha unaendelea kufanya kazi kama ambavyo umepangiwa na serikali. Bana, makamu wa Benjamin William Mkapa alikuwa anafahamika kama Omar Ali Juma, aliyeongoza naye kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2001 kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Ali Mohamed Shein ambaye aliongoza Tanzania kama makamu wa rais kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2005, ambacho ndicho kipindi jamaa Jakaya Mrisho Kikwete aliingia madarakani, na waziri mkuu kipindi hicho cha Benjamin William Mkapa alikuwa Frederick Sumaye, ambako Baadaye alikuja kuchukua Edward Lowassa kama tunafahamu, ambaye aliongoza kwa muda hadi kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete, na issue ya Richmond ndiyo ambayo ilimchomoa Edward Lowassa, lakini baadaye nafasi yake ilikuja kuchukuliwa na Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye aliteuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliongoza hadi kufikia mwaka 2015 ambako John Pombe Magufuli alimteua jamaa ambaye mpaka leo hii tunaye kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1992 hadi mwaka 1995, Benjamin William Mkapa aliteuliwa kuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, na mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alikuwa ni waziri wa mawasiliano pamoja na matangazo. Ndicho kipindi ambacho aliteuliwa kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kipindi hicho alikuwa chini ya uongozi wa Ali Hassan Mwinyi akitumikia kama waziri, lakini katika nafasi zote mbili ambazo alizitumikia pia alikuwa chini ya Mwinyi. Lakini achilia mbali na hilo, alishawahi kufanya kazi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambako alikuwa mtu wa karibu kabisa kwa kipindi cha kwanza. Alianza kuwa mwandishi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni kwa na maana ya kwamba alianza kuwa mwandishi wa rais hadi kupewa nafasi ambazo alipewa katika maisha yake na hadi kufikia kufariki tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020. Alifanya vitu vikubwa sana katika serikali ya Tanzania, lakini achilia mbali na hilo, pia alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hapo mwanzo kabisa ndio ambao walipambania tano, kwani mwaka 1962 ndo alihitimu shahada yake kule katika chuo cha Makerere kilichopo Uganda, na hapo ndiko aliporejea kuwa wanaharakati kwa Tanzania waliopambana kuhakikisha kwamba wanaletea maendeleo hadi kuja kuwa rais mwaka 1995. Katika chapisho miaka hiyo, jamaa ambaye anafahamika kama Benjamin William Mkapa hajawa rais bado wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi wake walikuwa na ndoto ya kwamba angekuja kuwa fundi mbao kama alivyokuwa baba yake, lakini Benjamin William Mkapa ndoto zake ilikuja kuwa padri, ndoto ambazo hazikutimia hadi kufikia umauti wake. Alikuwa na mke ambaye alikuwa anafahamika kama Mama Anna Mkapa, lakini vile vile Benjamin William Mkapa alibahatika kupata watoto watatu, na katika vyuo ambavyo alisomea ni kama Makerere, Columbia University pamoja na Open University of Tanzania. Hizo ndizo sehemu ambazo alipitia, na ndio maana wanasema of course Kiingereza chake alichokuwa anazungumza hakikuwa cha kuungaunga, alikuwa kweli anakijua na alikuwa anajua kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini katika mambo makubwa ambayo yamefanyika katika msiba wa Benjamin William Mkapa, tukio la kwanza ni tukio la Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutangaza siku tatu kwa ajili ya maombolezo. Hicho kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na hii inadhihirisha kwamba Afrika Mashariki wameamua kuungana kwa pamoja katika kupambana katika swala hili, na kikubwa wametambua mchango wa Benjamin William Mkapa aliyofanya kipindi hicho. Lakini achilia mbali na hilo, nchi nyingine za Afrika Mashariki zimeweza kutuma salamu za rambirambi na pole kwa Tanzania kwa kumpoteza moja ya viongozi ambao alishakuwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hilo tu, pia moja ya viongozi ambao wamefanikiwa kutengeneza vijana wengi kama John Pombe Magufuli ambaye tunamuona leo hii alikuwa ni moja ya mazao ya Benjamin William Mkapa. Ndio maana wakati anatangaza msiba wake aliutangaza kwa masikitiko makubwa sana. Lakini kitu cha pili ambacho pia nimekuwa ni kumbukumbu kubwa kwa Benjamin William Mkapa, ikumbukwe kwamba tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1999 ndio kipindi ambacho tulimpoteza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na aliyetangaza msiba wake alikuwa ni Benjamin William Mkapa. Hiyo ndio ambayo imeingia katika historia kubwa sana, kwani kwa kipindi hicho ndiye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliingia madarakani mwaka 1995 akichukua nafasi ya Ali Hassan Mwinyi, na ndiye aliyebahatika kutangaza msiba wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999, mtu ambaye tunamwenzi mpaka leo hii. Na msiba wake Benjamin William Mkapa umepata nafasi na John Pombe Magufuli, tukio ambalo liliweza kuwashtua Tanzania wengi, kwani alikuja live katika muda ambao watu wengi walikuwa hawajatarajia. Lakini tukio la tatu kubwa ambalo Benjamin William Mkapa tumeliona katika mazishi yake ni namna ambavyo wapinzani wameweza kuungana pamoja na Chama cha Mapinduzi katika kumtakia pole Benjamin William Mkapa. Na zaidi tunaona baadhi ya watu kama Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo amemzungumzia kwa namna yake na kusema alikuwa ni moja ya viongozi ambao walipambana kuhakikisha wanaleta heshima katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mwaka 1995 kipindi ambacho Benjamin William Mkapa akiingia madarakani, of course Tanzania ilikuwa imeshuka kiuchumi, lakini hakuogopa, alichukua nafasi na kuamua kupambana kuhakikisha kwamba anasogeza Tanzania katika uchumi fulani hivi, uchumi ambao umeletwa kwa uchumi wa kati na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa John Pombe Magufuli, kama ambavyo World Bank siku ya juzi wameweza kuitangaza Tanzania kama moja nchi ambazo zina uchumi wa kati. Lakini achilia mbali na hilo, pia mahudhurio yamekuwa ni makubwa sana ya viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kwa familia, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia jioni yake alipata wasaa wa kuzungumza na kituo cha TBC, ambako alimuelezea Benjamin William Mkapa kwa nafasi yake na kusema alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao alimtengenezea njia kabla kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa waziri katika moja ya sekta ambazo zilikuwa chini ya Benjamin William Mkapa, na anasema alikuwa ni kiongozi ambaye alimheshimu na kuhakikisha kwamba anamtengenezea nafasi kubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali umri wake, alimtengenezea nafasi mbalimbali na hadi kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005, kipindi ambacho Benjamin William Mkapa aliamua kustaafu, na hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo ndivyo ambavyo wamejiwekea kwamba mtu atakuwa kiongozi kwa muda wa miaka 10. Lakini achilia mbali na hilo, swala la nne pia ambalo liliwashtua watu wengi ni swala la John Pombe Magufuli kuto kuhudhuria katika msiba kwa siku ya jana. Katika taarifa ambazo zimeonyesha, tumeona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye alibahatika tu kuhudhuria na viongozi wengine mbalimbali, lakini siku ya leo John Pombe Magufuli anategemewa kuhudhuria kama moja ya viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini achilia mbali na hilo, moja ya vijana ambao walitengenezwa na Benjamin William Mkapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hilo tu, pia moja ya viongozi ambao walitengenezwa ujasiri mkubwa kufikia pale ambako alifikia. Maana kwa ujumla kuna mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Benjamin William Mkapa, lakini kubwa la tano ambalo Tanzania wameamua kufanya ni kutangaza siku 7 za maombolezo kuanzia jana Ijumaa hadi kufikia Ijumaa ya wiki ijayo, ndio siku ambazo zimetangazwa zitakapomalizika. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisisitiza kwamba Watanzania wazidi kuwa watulivu. Lakini achilia mbali na hilo, pia kitu cha sita ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba uwanja wa taifa wa Dar es Salaam umepewa jina la Benjamin William Mkapa, na ndiko ambako mwili wake utakapoagwa siku ambayo imetangazwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa siku ya jana, wakati anatoa ratiba ya mazishi ya Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, akichukua nafasi kutoka kwa Ali Hassan Mwinyi ambaye baadaye alikuja kumwachia Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005. Bana, hayo ndio machache tu ambayo ningependa tuyazungumzie kuhusiana na Benjamin William Mkapa katika kumwenzi kwake na katika vile ambavyo amefanyiwa. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza of course kujipatia the latest update pindi napokusogezea ndani ya G Media TZ behind the MIC, behind the mic the one and only the super special ambaye nimekusogezea taarifa hii ndani ya G Media TZ pamoja na King Charles TV kwa kukisikia kile ambacho alikifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa katika kipindi ambacho alikuwa madarakani kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Bana, hapa tuseme kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuipokea roho yake mahala pema peponi, na sisi kama Watanzania tuzidi kumwombea ndugu yetu. Amina.